You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa The Supermodel Naomi Campbell ambaye ana umri wa miaka 53 kwa sasa, alitangazia wafuasi wake kuwa amepata mtoto wa pili na huyu ni mtoto wa kiume. Alishare picha hii ambayo amebeba kichanga na kisha kusindikiza na maneno yasemayo, "My little darling, know that you are cherished beyond measures and surrounded by love from the moment you graced us with your presence. A true gift from God." Akaweka mikono kushukuru na kusema "Blessed. Welcome baby boy." Kisha kaka hashtag mom of two. It's never too late to become a mother. Hii ni taarifa positive kwa mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali ambao walikuja kumpongeza kwa hatua hii kubwa, na ni mtoto wa pili akiwa na umri wa miaka 53, huku mtoto wa kwanza akiwa ni wa kike ambaye alimpata mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 50. Licha kuwa maisha yake upande wa familia amekuwa akiyakeep private sana, lakini mwaka 2022 mtoto wake yule wa kwanza aliamua kuwa pia naye kwenye jarida la British Vogue na kushare safari yake kama mama, maisha kama mlezi na kadhalika. Ukiachana na hayo, licha ya ukubwa wa umri wake, asilimia kubwa watu walikuwa waamini kama kuwa alibeba ujauzito mpaka kupelekea kuzaa. Wengi wakawa wanasambaza taarifa kuwa huenda Naomi ameamua kumwadopt mtoto wake. Alizikanusha taarifa hizo, lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba maybe ametumia njia ya surrogate, yani mtoto kuzaliwa kwa niaba yake na mwanamke mwingine kisheria, na hii ilitokana na yeye kutokuweka wazi kipindi ambacho alikuwa mjamzito kuachia picha ama la nata. Kwenye zao ya pili hii sasa, mtoto huyu ambaye ni wa kiume, hakuna picha zozote ambazo aliwahi kushare zikimuonesha kuwa ni mjamzito, lakini imekuwa ni surprise info kwa mashabiki zake kuwa amepata mtoto wa pili. Hii hapa ni SnS Media.